Miru Yasin, Samir wa madhambi.
Alex Kondo ndio mchezaji ambaye nadhani kwenye kikosi cha timu ya Majimaji ndio mchezaji mkongwe, kwa sababu kwenye misimu tu kwenye misimu ile ya wakati Majimaji iko ligi daraja la kwanza amehudumu takriban misimu mitatu mfululizo akitokea kule mkoani Rukwa. Nadhani sasa mpaka sasa na misimu hii miwili, maana yake ana misimu mitano akiwa na klabu ya Majimaji. Labda baada ya hapo anayefuatia ni Marcel Bonaventure Kaheza.
Cheza Mohamed Hussein, natolewa mpira nje, tarusha kuelekezwa katika lango la timu ya Majimaji. Mohamed Hussein, Mzamiru Yassin, Mohamed Hussein, Mzamiru Yassin, Bukungu, pita sasa, mrefu, gol! Simba anaandika bao la kwanza. Kazi nzuri kabisa ya Ibrahim Ajib, mashabiki wa timu ya Simba.
Jampe Basela Bukungu Hassan Ngula ni moja kati ya wachezaji ambao wanacheza kwa principle sana, japo wakati anakuja ndani ya Simba watu wengi walionekana kuwa na mashaka naye, na ni moja kati ya wachezaji ambao wamewaprove wrong wachezaji wengi sana, washabiki wengi sana wa Simba. Unaweza ukaona amepata mpira akiwa karibu ya nusu ya goli la timu ya Majimaji, anapiga cross na walinzi wa Majimaji wamekuwa na tatizo la kutokuwa na mawasiliano.
Ya Ibrahim Ajib, mashabiki wa timu ya Simba.
Jampe Basela Bukungu Hassan Ngula ni moja kati ya wachezaji ambao wanacheza kwa principle sana, japo wakati anakuja ndani ya Simba watu wengi walionekana kuwa na mashaka naye, na ni moja kati ya wachezaji ambao wamewaprove wrong wachezaji wengi sana, washabiki wengi sana wa Simba. Unaweza ukaona amepata mpira akiwa karibu ya nusu ya goli la timu ya Majimaji, anapiga cross na walinzi wa Majimaji wamekuwa na tatizo la kutokuwa na mawasiliano mazuri, hasa kwa mipira ya juu. Unaona kabisa Ibrahimu Ajibu anapiga kichwa akiwa huru kabisa, ameanza kuomba mpira mapema kabisa, anakwenda kupiga mpira unakwenda kwenye nyavu ndogo na kuiandikia Simba goli la uongozi. Kwa Majimaji ana kazi ya ziada sasa.
Miongoni mwa vijana wachache wenye uwezo mkubwa wa kufumania nyavu. Unapomwacha katika eneo kama lile, unatafuta baraa na madhara mengine zaidi. Simba moja, Simba moja, Majimaji wanalizombe hawajapata kitu. Shughuli imeanza katika uwanja wa Majimaji Songea mkoani Ruvuma. Ni dakika ya 19, Ibrahim Ajib anawanyanyua mashabiki wa Simba waliofurika kutoka kila kona ya mkoa wa Ruvuma na hata nje ya mkoa huu kuweza kuchagiza kuwa wako mbele kwa bao la kwanza.
Ya, wako watu wametoka mkoani Njombe kule nao wamekuja kuangalia pambano yao. Kama unaangalia ni mashambulizi ya kawaida sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa natarajia labda angeingia mtu kama Mwinyi Kazimoto ambaye pia ana uwezo wa kucheza kama mshambuliaji wa pembeni, pengine angekuwa na madhara zaidi kwa upande wa Majimaji kulikoni huyu James Kotei, japo naye anaweza akafanya jambo.
Haya, jia sasa, cheza mpira unatolewa nje, narushwa mpira kuelekezwa lango la timu ya Simba. Kelvin Sabato, Sabato Kongwe natoka ule mpira, na ni goal kick. Goalkeeper Daniel Agei, na wakati huo huo Kali Mangonga Ramadhani Mtoro Ngala amesimama hivi sasa. Goalkeeper Daniel Agei jaza mpira mrefu juu, jibu Alex Kondo, gonga tena, cheza na Jave Besara Bukungu, cheza mpira Alex Kondo katikati, safu ya kiungo ya Majimaji imeanza kujitambua hivi sasa. Mpoki jaza mpira mrefu, toa pasi, anacheza Idi Kipagwile, lakini anadhibitiwa, anacheza Bukungu, anaondosha mpira kwenda juu, unajibiwa tena na Emmanuel Semwanza. Jaza mpira mrefu Alex Kondo, Mohamed Hussein cheza mpira pembeni huku Atanas. Haya, weka taratibu, anajaza mpira mrefu, kontrol mpira sasa, Kelvin Sabato Kongwe jaribu kupiga.
Jaza, lakini la gongo lochezwa, wanaondoshwa mpira. Jibu tena mpira vizuri unachezwa sasa pembeni.
Wachezaji wa Majimaji wanacheza kama vile labda wao ndo wanaongoza, kwa sababu unaweza ukaona mtu anapiga chenga, anasimama, alafu anatoa pasi ambayo haina madhara.
Haya, Mavugo pitisha tena, cheza mpira sasa, anajaza mpira unakwenda nje, kona. Kona. Kona.
James Kotei.
James Aggrey Kotei anajaribu kuachia shuti likawababatiza wachezaji wale wa timu ya Majimaji. Inakwenda kupigwa kona kuelekezwa katika lango la timu ya Majimaji. Cheza mpira kona chini chini, hatari, gol! Bao la pili, Saidi Hamisi Ndemla. Kwa muda mrefu hivi alikuwa hakukutani na nafasi za kupachika mabao, leo inakuwa ni zari na zahama kwake, anapatia Simba bao la pili.
Ya, kimsingi unaweza ukaona poor marking ya walinzi wa klabu ya Majimaji ndio inakwenda kuwagharimu, kwa sababu mpira umepigwa mbele, kulikuwa na mlinzi wa klabu ya Majimaji lakini anashindwa kuondoa katika hatari. Unakwenda unamkuta Janvier Basala Bukungu, walinzi wa klabu ya Majimaji ndio anakwenda kuwagharimu, kwa sababu mpira umepigwa mbele, kulikuwa na mlinzi wa klabu ya Majimaji lakini anashindwa kuondoa katika hatari, unakwenda unamkuta Janvier Basala Bukungu, anakwenda sukuma, unakwenda ndani, unamkuta Saidi Hamisi Ndemla akiwa peke yake kabisa.
Majimaji unamkuta Saidi Hamisi Ndemla akiwa peke yake kabisa. Ndio ile nilokuambia kwamba wachezaji wanakwenda kuzuia, lakini badala ya kwenda kuzuia wakiwa kwenye movement
Ndio ile nilokuambia kwamba wachezaji wanakwenda kuzuia, lakini badala ya kwenda kuzuia wakiwa kwenye movement wanakwenda wanasimama.
Habibu Kondo na bosi wake hivi sasa mambo yanaonekana si shwari. Tayari kwa pamoja wanaanza kuita baadhi ya wachezaji wao na kuwapa maelekezo ya ziada ama kuwatafutia mbinu mbadala. Mpira ambao ulionekana hauna madhara kwa wachezaji wa timu ya Majimaji, unamkuta Saidi Hamisi Ndemla akiwa yeye na akimtazama mlinda mlango Hashim Yahya Musa.
Wamekwenda kukaba ize kabisa unavyoona pale, kwa sababu angalia Alex anavyomkaba Janvier Basala Bukungu kwenye mpira wa kuongoa kama ule, lakini tena walinzi wote wamekwenda na bila kuangalia.
Ule nje goal kick.
Lakini pia ukiangalia Kipagwile anazitendea haki kwa sababu anazipiga vizuri pia.
Dakika ya 87, Simba 2 Majimaji wanalizombe. Ngoma zao bado hazijasikika kama enzi zile za kina Octavian Mrope, Sambi Ayub na wengine wengi. Mavugo. Haya, Simba wanaandika bao la tatu katika dakika ya 88. Simba wanaandika bao la tatu katika dakika ya 88. Ni dhahiri kwamba mtoto mdogo mara nyingine huwa halali na pesa, na jahazi la timu ya Majimaji linazidi kuzama. Jahazi la timu ya Majimaji linazidi kuzama hivi sasa.
Namuona ndugu yangu Hamisi Mtambo, kit manager pia Musa Hassan Mgosi, wameshindwa kujizuia. Wamekwenda kushangilia na Laudit Mavugo. Nilikueleza Laudit Mavugo ni mchezaji ambaye ukiangalia kwa mtazamo wa haraka haraka, mashabiki wengi wa Simba walikuwa wanatarajia kama Simba watamvumilia Laudit Mavugo, wakampa muda, akakaa kwa muda mrefu, akazoea mpira wa Tanzania.
kubwa sana kwa Laudit Mavugo, lakini hajajaliwa, lakini
Ni mchezaji ambaye mguuni kwake kuna kitu fulani, lakini ukimtazama kwa haraka haraka unaweza ukamwona ni mchezaji wa kawaida. Angalia na control mpira ndani ya eneo la hatari, anapiga mpira ambao tunaweza tukasema ni tunasema mkanda ule kwa lugha ya kisasa, anampiga mkanda naye mwamuzi alikuwa anaangalia aidha penalti au goli. Mwamuzi ameamua mpira umeingia kwenye nyavu, twende katikati. Simba 3 Majimaji 1 bila bila.
Wanasema ukimuona Simba amelowana maji usidhani dume la nyani. Baada ya mateso kadhaa katika michezo miwili iliyopita, Simba wanazinduka katika uwanja wa Majimaji mjini Songea. Simba wanazinduka katika uwanja wa Majimaji mjini Songea. Mabao ni matatu Pata kitu Calvin Sabato Kongwe. Haya, wakati wa dakika 3 zinaongezwa katika kuthibitisha kwamba dakika 90 za mchezo huu zimetimia. Dakika zile za kufidia fidia, muda ule wa majeruhi na hata zile kadhia za hapa na pale.
Moja kati ya vitu ambavyo nadhani Majimaji walitakiwa kuvifanya kwenye dirisha dogo ni kutafuta angalau wakongwe wawili ambao wangekuwa ni wachezaji viongozi humu ndani.
Ukiliangalia benchi la timu ya